Big Daddy atakuonyesha vumbi. Big Daddy atakuonyesha vumbi. Pesh Musau. Big Daddy leo asubuhi ati amepost baby mama yake akasema venye ako tight. Wewe uko hapo uko desperate na kinembe yako ati unapelekea Big Daddy Seattle. Wewe unajua Big Daddy wewe? Eh? Big Daddy gi chuny minoai ni wenye wale wanaume wenye hata hawezi travel Kenya. So vitu zake zote zinaendaga tu shagala bagala. Eh? Vitu zake zinaendaga tu shagala bagala.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Big Daddy atakuonyesha vumbi. Big Daddy atakuonyesha vumbi. Pesh Musau. Big Daddy leo asubuhi ati amepost baby mama yake akasema venye ako tight. Wewe uko hapo uko desperate na kinembe yako ati unapelekea Big Daddy Seattle. Wewe unajua Big Daddy wewe? Eh? Big Daddy gi chuny minoai ni wenye wale wanaume wenye hata hawezi travel Kenya. So vitu zake zote zinaendaga tu shagala bagala. Eh? Vitu zake zinaendaga tu shagala bagala. Pesh Musau. Don Gray naye amehara Kisumu. Sasa unashindwa. Alihara Mombasa amini. Otieno Martin, kwani ulidia Don Gray akahara ama nini? Hizi TikTok za siku hizi. Hizi kuna vitu chafu chafu. Wakabeba malaya wakapeleka, si malaya I mean sorry. Wakapeleka dimu wakapeleka kwa nyumba. Nyumba sijui auntie ya kazini ya mama ya brother ya Don Gray. Eh? Kwani hawata ana pesa hata BNP. Wakabeba demu wakapeleka huko. Kupeleka demu kwa nyumba, Don Gray akahara. Sasa unashindwa hata hizo shida gani? Kwani hawakuwa na nini romance? Ha? Hawajui romance? Hey. Don Gray, na venye unakanga klasi. Unahara kwa ya. Bullshit bana. Wewe hata unafaa uchinjwe hii Valentine's. Hai. Hatuendelei tena Don Gray. Guys, Don Gray achinjwe. So this is what happened. Don Gray alikuwa amebeba huyu dem aende yeye ndiye amudinye. Sawa. Don Gray alilewa, huyu dem pia alilewa. Pia alilewa, pia alilewa. Don Gray alilewa, huyu dem pia alilewa. Pia alilewa, pia alilewa. As I was saying, guys, okay, sorry. I was on a call. Poleni sana kama mmesikia. It is part and parcel of maisha. You cannot please everybody. Sawa. Anyway, so Don Gray, huh? Don Gray akabeba demu huko Mombasa. Iti wanaenda kudinyana. Sawa. Iti anaenda kudinya huyu demu. Kwenda kudinya huyu dem, utie Don Gray ni kama akalala kidogo. Sawa? Akalala kidogo. No, I think alimudinya kidogo. Juu ile muharo ilitoka wapi? Alimudinya kidogo. Sawa? Don Gray ni kama alidinya udem kidogo kwanza ndio ahare. Lakini sasa alikuwa na hara. Kwa hiyo dem yako ako wapi? Yako. Kazi ni kulikombanisha tu. Ako ya yako. Ha? Sijui kuna tu venye alimfanya. No? Because I don't understand Don alikuwa na hara nini? Ha? Don alikuwa na hara nini? So kumbe Don alidinya udem kidogo, pombe ikamulewesha.
Hiyo mira ulibuy wapi? Hii si mira ya kawaida, si zile zenyu za guys, I'm sorry, sipendi ile mira iko na mbao hivi. Si mnajua? Kila mtu ako ile mbao kwanza. Si mnajua ile mira iko na mbao tu, mbao imekunjwa hivi round like it is not giving, guys. Sawa, it is not giving. Buy vitu imported kama vitu za nini? Ha? So ni kama unajua huyu jirani anafikiria anafanya kazi kwa bank, wacha nyamaze. No, ameshaingia kwake. Yeah, mimi ni banker. As I was saying. So as I was saying, Don kama alilewa. Sawa. Don kulewa, akaguza ile kuma tu kidogo, aliguza tu kidogo, alimunyandikwa tu kidogo. Sawa. Kumunyandikwa kidogo, Otieno Martin alikuwa amelala kwa kiti, akasikia munyandusi, akasema bas. So akaenda akapata wale wananyanduana wamelala. Akasema kinembe na kujaga namna hii. Guess what? Otieno akanyandua udem. So Don kujaribu kuamka kusema bwana wata wata, akahara. So ni kama Otieno Martin Don alikuja akalalia juu ya dem akakwamilia akiwa uchi. Na unajua wanaume petite mkundi yao inakuanga wasi. Yaki mimi nilijua hizi vitu wapi. Mwa! Wanaume petite mkundi yao inakuanga wasi. So ni kama Otieno Martin badala ya kuingiza shimo la nyeti akaingiza shimo la tewa. Hapo ndio mharo ilikuja. Tumeelewana mpaka hapo? Eh? Guys, niko hapa niko na nguo mingi za kukunja. See something, okay? Sijui kama mtaona. I have thousands of clothes. Hata nimeziweka kwa mat, kwa carpet. Hizo zote niko nataka kukunja. So nikiongea hapa hivi ni najiconsole. Venye niko na nguo mingi za kukunja, okay? Nilifua juzi, no, juzi, jana na leo. So nangoja hizi 2 minutes alafu nimetoka kwa machine saa hii. Just 2 minutes toe hiyo moisture hiyo baridi alafu nikunje. Huh? So that one is not an issue. Now the issue here is Dame amesema anaenda kufile kesi eti. Sasa Dame was not willing kufile kesi. Kuna ile takataka ya majuu ile idol nini menopause Mangus. Mnamjua? Ile takataka iko idol huko. Mnamjua? Ha? Shida si ati Dame alinyanduliwa threesome. Shida si anything. Mnajua ile takataka iko idol huko majuu? Kapunye, Diana the Rose. Ha? Mnajua hiyo takataka? Hiyo takataka ikakuja kuanza kuginini? Kusisitizia huyu dem. Aenda Nairobi Gossip Hospital. Alisema Nairobi? What was the name of the hospital? Enda Nairobi Gossip. Enda sijui enda Sijango. Enda uko na fare, uko na fare. Sema jina yako ya pesa. Diana Rose. At your age, my mother was married and in a stable family. Na ashapigiwa boma. At your age. At your age, my mother was married in a stable family, ashapigiwa boma. Na ashanizaa at your age. I'm the second last. Alikuwa ashanizaa. At your age, Diana Rose. Maneno ya kufuatilia vitu za kina Don Gray on TikTok, sijui Don ameharia wapi, ni aibu. Aibu. I told you, wewe Nyako na Lady Jacqueline mnafaa kutumika kama examples of TikTok pioneers, not vitu bado zina dance kwa panty ya white kwa kamera. At your age, Diana Rose, ni aibu. In which could at your age in what mwanaume in anything you want. Sijui Don Gray amenyandiwa nani Mombasa, Diana unaingilia kama nani? If you want to be an activist, kuja Kenya. Ende upande huko miti. At your age, mama na Rosemary no sega kend bose nyol bose gondala bose yaoni biashara at your age, when my mom was your age. But guess what? Guess who is on TikTok at 50 years old?
Guess who is on TikTok still parading her paraphernalias? Ati after kufanya surgery kidogo mbili tatu, mtu anakaa chimpanzee ako kwa kamera ana dance. Guess who is parading her paraphernalia online? Guess what? At your age. Guess who is on TikTok dancing uchi at your age? Guess what? So personally I believe that kufuata ushindi umefuata maisha ya Collo sijui ni aibu in which quote? Ni aibu. Huyu jamaa ni aibu Diana Rose. Malisafi ni tuanze kama wewe hawezi kuambia, lakini kuna sasa pahali imefika Diana Rose, Nyako na Lady Jacqueline. I believe sasa mkae kama mwito ni aje Diana Rose? Kuna issue ingine bado unakuwa na TikTok app. Hebu ingia kwa hiyo live, tafute Malisafi yako live. Kuna issue ingine nataka tu utupe opinion yako ya kuna kitu imefanyika. Don Gray ni kama alihara. Na amelalia muharo yake. So unaweza kuja utupe inputs. Vitu kama hizo. Vitu kama hizo. Ni aje Lady Jacqueline? Oh, unajua Budohi? Ile enzi yako TikTok mlimchangia? Oh, okay. Anaomba mchango, hebu kuja usikie utupe opinion yako. Ni aje Nyako? Zile nguo zako kwa closet zilizeka? Oh. Mary Musyoka ametuletea brand zingine mpya. Hebu kuja ukague kama ni original ama ni fake. Oh, bado kuna Zara. Na ile boombox. Na ile kiatu ya watu kwa bado iko. Hebu kuja ukague. Vitu kama hizo. Vitu kama hizo. But wamekataa kutoka TikTok. Wamekataa kutoka TikTok. Wamekataa kutoka TikTok. Wamekataa. Hiyo time Fodo itakuwa imechomeka. Fodo haitakuwa. Wamekataa kutoka TikTok. So Diana Rose, leave us alone. Niliona there's a video of seeing Diana Rose mentioning people who are sijui karma imewafuata. I'm like, wait, unataja kile nani hao? Who are you mentioning? And imagine Rose amekaa hapo chini. Kuna siku hizi kule watermelon at your age. I am your last born, Diana Rose. In fact, and under normal birth conditions, mimi nafaa kuwa last born yako. Ungekuwa fertile. And kulur binan last born ni. I'm supposed to be your last born. Under normal birth conditions. Sawa. Hii mawegeni huko kitu kidogo. Sasa jana Don Gray amehara Mombasa huko. Diana Rose ameshikilia kesi, enda. Enda Nairobi go see hospital. In Nairobi what? Women Hospital. Enda huko, enda huko waambie ulimagisiwa, umemajisiwa. Mwambie alihara kutia ngo. Yeah. I'm like sasa huyu mama, kwani how idle is this woman? Huyu anakuanga idle aje? Ushafika? Enda ward 5. Uliza Dr. Matthew. Mwambie nimekutuma. Niko US. Hey. Hey. Saa hizo relatives zake zinasota huko kwa kijiji huko kwa Gunda. Her relatives are suffering somewhere deep in the village. Her relatives are somewhere deep, hata hawajui watoke wapi na wanaenda wapi. And then, Diana Rose chooses platforms za matuazi like ya Malisafi. Malisafi na Diana Rose tofauti ni gender. Akili hakuna. That is where she go to parade her nonsense. Kuna vitu zingine wachie watoto wadogo wafanye. Don Gray is just 30. Ule kijana kuna miaka ngapi? 29, I think, if I'm 28, 29 there. Don might be probably a year or two older than me. He's a young boy. He's a young boy.
Akina Kolo are young, akina Anabenda are young children. Ha? Sawa. Otherwise Don Gray, mimi nakusupport mpaka ukule maharisho yako. Nasikia ulihara Mombasa, Otieno Martin wewe ulidinya Don Mkundu. Utakuja kuclarify hii maneno. Ingekuwa maneno ya Ken Obura ungekuwa umeshapayuka Obura power. Obura power ukishapewa 500, ungekuwa umeshapayuka seriously. Ungekuwa umeshapayuka ingekuwa maneno ya Obura power. Obura power. Obura power. Sasa saa hii inasemekana ulikula Don Gray mkundu, hautaki kuongea. Ori ling ti. Iling ti. Donge, inyame. Inyame. Ni ngote donge. Ingekuwa ni Obura power wakishapewa 500 venye una vingi. Obura power. Obura power. Saa hii inasemekana walinajisi mdemu. Woo! Hata wa post. They are not even posting. Tudibe no Obura power. Obura power. Obura power. Saa hii imesemekana wamenajisi mwanamke, wameenda fu, hawako hata Obura power isikiki. Ongote? Donge. Ingote. Don Gray ingekuwa maneno ya kawaida angekuwa mashaku ya live. So guys, this is what I want to say na kizungu. You know how Don speaks vocabularies. You saw the parabiosis of the Pythagoras of the theory. It was obnoxious. It was Ombwerere and Ombarara, Mombasa. You know how Don Gray speaks? Ile enzi ya Cindy. Don could explain nonsense in 2 hours. Only repeating vocabulary, synonyms and antonyms. Don Gray na ile ambuluflanga, sijui ambulufaga, ile kitu iko na mapua imejaza uso. They only speak antonyms and synonyms. Hakuna kitu wanaongeanga. There's nothing big wanasemanga. So I expected Don Gray, like a Kisumu influencer, okay? Come out live, tell people, guys, my name is Don the Gray. I am the person in question kwa hiyo kesi ya kunajisi mwanamke Mombasa. Ilienda hivi, yenyewe nilihara. Muharu ni yangu, matapishi ni yangu. That is necessary. Sawa, that is necessary. But the moment umenyamaza, yenyewe ni nyame, ulihara. Ulihara. Ulihara, Don, ulihara. You can imagine how your brand is. Nyinyi, kwanza hakuna wenye wanajionanga kama brand ambassadors kuliko Kisumu influencers. Wale wanatangaza mpaka kiberiti. Wale wanatangaza mpaka kiberiti. Hakuna watu wanajionanga kama brand ambassadors kama Kisumu influencer. Hii. Sasa saa hii mmoja wao amenajisi mwanamke Mombasa. Hakuna mtu anaongea hata wa post. Saa hii hata wa post. Saa hii hata Obura tena sio power. Because nonyame. Comment section nonyame donge. Nonyame. Don't be nonyame donge. Hey, hawa gini to be mamit. Nonyame. Hebu andikeni hapo. Nonyame. Ha? Iliguluo? Iligulu. Because Otieno Martin aongei. Inasemekana Otieno Martin alikula mkundi ya Don. Don Ahari. Otieno Martin ameenda kaput. Don Gray mwenye muharo haongei. Haya, ni dem mwenye aliharuo, aliharuliwa. Ladies, cheap alcohol will always put you in trouble. Cheap alcohol will always put you in trouble. The moment umekuwa desperate, utaitiwa kujia guarana. Naonanga how men call, sitaki kumtaja jina. Kujia guarana. Cheap alcohol will and must always put you in trouble. Free things, free things. Utararuliwa mkundu juu ya free. Free ni kitu ya bure. Free things will always put you in trouble. Hai, hata ulipwe 200 bob per day na uko sawa. Pombe ya bure. Twende nitawasapo, nitawapikia, wanasemanga aje, Kiangu. I don't know how those alcohol language are used. Imagine kudinywa mkundu mpaka uhare. Hatujui kama maybe hata ni udem alihara by the way, who knows? Who knows? Who knows? Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Hatujui mtu alihara. Don ndiye alilalia muharu. So bado hatuja confirm kama muharu ulitoka kwa mkundu ya Don ama mkundu ya udem. Ama hata ni Otieno Martin alihara. Labda ni Otieno Martin alihara. Because up to this point, we don't know exactly. Autopsy has not revealed whose muharo is in question. Yeah. Hatujui muharo ni ya nani. So we can as well purport that ni dem alihara. At the same time, we cannot substantiate whether muharo ni ya Don or not. But we can allege that muharo ni ya Otieno Martin. But anyway, what if walikunya pamoja wote? Odieore. Odieore. Odiewo. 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 Sawa. Tumeelewana? Pombe ya bure, eh? How many ladies wamekufa kwa hizi apartment za Savo, Takataka, Thika Road juu ya pombe ya bure? Vitu za bure. Vitu za bure. Mtu anakuita Don Gray ako na pesa gani ya kununulia pombe? Hakuna, anakuitia maybe amenunua mzinga ya Gilbey's ni 400 ama ni pesa ngapi? Mzinga ya Gilbey's kwani pesa ngapi? Usichuodie si ni 400. Amekubaia hiyo. Eh? Asa kubaia mzinga ya Gilbey's ise dia huko kanyo. Eh? Mtu watu wanakupiga threesome juu ya Gilbey's. Like what the fuck? Kwani how cheap are you? Unadinywa mkundu mara na wanaume wawili juu ya pombe ya 400. Kisumu TikTokers. Msiwahi kanyaga Nairobi. Msiwahi kanyaga Nairobi. Kaa Kisumu huko udie ukuchu. Na madema wasikiangi. Hey, hawa. I don't know what was put in akili ya wanawake. Hey, mwanamke hawezi sikia bwana. Kwanza mwanamke ako desperate. Hawezi sikia advice. Until Kimurambe aseme, "Wai, tikuseu. Tikuseu." Wa! Enyewe Kolo ulisema ukweli. That is what they come back to say. Ulisema ukweli. I wish I would have listened. Saa hizo mimi nacheka ndani ndani, lakini nje namwambia I'm sorry, I'm sorry. Lakini ndani nacheka vibaya sana. Nacheka kuruka yangu yote. Lakini nje namwambia tu I'm sorry. Because most of you don't learn. Hamlearningi. Ile siku ya nini, birthday ya Nyakwar. Kawira ilidinywa na mtu mwingine very weird. Ati mtu amejaa muscle. Anatembea hivi, anatembea kama nini? Kama type C. Anatembea hivi. Na sisi Kawira, hii ni nini unabebeana nayo ati nende kudinya? Hizi nini? Si mliona kale kamtu kaleo kamesawa na huko? Ha? 8 out of 10. Mwanaume yote ameshona. 8 out of 10 hawana nguvu za kiume na hawana pesa. That is a fact. Me, I know. I used to be a gym rat before. So automatically I know what I'm telling you. 8 out of 10 men who go to the gym, wenye wameshona, si wenye, kuna wale wenye wanaguza tu juu physical fitness. Lakini kuna mtu anataka bicep itoshane hivi, thighs, mguu inatoshana hivi. Hii nini yote ni mguu ya unge. Koko golo siruari, olumulondi long lelo. 8 out of 10 ya wanaume wenye wamejaa kama sijui nani, mwambie akudinye uone. Nasema, wa, bro, na venye umejaa. Lakini mimi ni mchokozi manze. Wa. Wa. Siku moja, siku moja, siku moja wataniua guys. Chieng' moro jogi biro kawa. Sikudanganyi. Jeziri ukweli nawaambianga hapa. Ay, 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 ay. Wa, siku moja wataniua. Sawa. Juu sasa.
Kawira alisema kuna dry spell ya 3 years na ukaamini. Si wewe na yeye tu tofauti ni umri tu, nyinyi wote ni maduanzi. Sawa. Tumeelewana? That is a fact. That is a fact. Believe it or not, it is a fact. It is a fact. Nunua vacuum cleaner, kelele kwa nyumba. Ni par ati naosha carpet. Mimi koloan. Ni shidani na vacuum cleaner kwa kupiga kelele. Bana. Wacha niokote tu na mkono mpaka carpet itakuwa safi. Guys, you guys told me to go and buy vacuum cleaner. Guess what? I thought ni kitu imenyamaza tu, kitu simple tu yenyewe inaokota uchafu. Wacha nifunguliwe. Ni wewe. Uzie mtu mwingine. I cannot afford that kelele bwana. Wacha tu niokote hivi pole pole, sawa? Haya. Off white, yeah, they are off white. Haya. Kelele iko juu big time. Ile kitu unafungua TV ni kama kisiagi. Mimi siwezi bwana. Ati kwani na clean nini? Nani ananyanduana kwa kapeti yangu? Hakuna. Hapa nakanyaga tu kama nimeshaoga. Hata wais mgeni anasimama huko ananiuliza ikiwa na nje. Niwaulize. Kwani Pesh, how desperate is Pesh? Pesh ako desperate aje huku majuu? Wow, kwani wazungu siku hizi hawadinyi wa Afrika? What can be the problem? Wazungu wadinyi wa Afrika? Juu sasa kama Big Daddy leo ameamka asubuhi akapost nani Alwatch. Lakini Alwatch pia uko desperate. Alwatch, nilipatana na video yako kwa blogger ukisema usitaji kwa takataka yote ya Big Daddy. Leo si yule Big Daddy amekushika matako. Ah. Wow, hata niende nikuje manguo zangu. Nonsense. Ndio kuitaniua. So hizo nini naongelea hata sijui, mimi naongelea mtu wako US, mimi niko Kayole. Juzi guys, ama nadanganya? Wakina nani waliona hiyo video? Tuko karibu kumaliza. Sawa. So unataka comment nini hapo? What do you want to write? So niliona Alwatch aliko mpaka nikishinda maya Alwatch mane, niliona Alwatch ame respond kwa bloggers. Alikuwa live akasema asitajwe kwa hizo takataka za Big Daddy. Guess who? Guess who alikuwa anashikwa asubuhi na Big Daddy akiambiwa ati ako tight. Big Daddy today posted video akishika Alwatch mataku, akisifu Alwatch venye ako tight. Otherwise that automatically translates to Pesh ni mutaro. Atasa. Okay, guys, mimi hata kwa matanga yangu mupige tu daku. Sawa? Hata kwa matanga yangu jameni, mupige tu daku. Sawa? Juu sasa guys, ama nimeongea vibaya? What does that translate to? Yeah? Hiyo ina translate to what? Automatically ina translate Pesh ni mutaro. Because what was Big Daddy trying to communicate? Huh? What was Big Daddy trying to communicate akiambia nani Alwatch ati Alwatch ni tight? Si amesema hivyo kwa hiyo video iko. Leo Big Daddy amepost kwa account yake akisema Alwatch ni tight. Ati ho sijui kian my wife sijui kia what na ako tight. That automatically translates to mutaro. That person ni mutaro. Ama Hey, mimi siwezi kuwa desperate hivyo guys. Ah, bwana. Na guys, now you imagine I was against Pesh going to see Big Daddy kudinywa Seattle. Hata kabla Pesh aende Seattle, nilikuwa nimeambia Pesh, manze. Yo hakusikia. Juzi amepiganisha mama wa Big, mama ameweka Big Daddy, anaitwa nani? Kimi. Amepiga Kimi vita, amepiga Kimi vita, amepiga Kimi vita. Hey, tunakula pesa zako, we tuma pesa, tuma pesa tukule nini nini nini. Big Daddy akaona, oh, wewe. You want to fight my women. Guess who was introduced today? Aluoch Jipanoran. Lakini Aluoch wewe na wewe, hata kama wewe sasa. Aluoch si juzi niona umesema ati hutaki stories za Big Daddy, ati wasikutaje kwa hizo ujinga zao. Hey. Minister of Desperado. Hao watu wa Seattle nao. Hey. Hao watu wa Seattle watakuja kuniua. Seattle mambo itakuwa mingi. Guys, wacha tukunje manguo tukiongea. Niko na nguo mingi sijakunja. So sometimes maze, sometimes nikisema vitu si ati nakuanga mwenda wa simu. Sawa? Si ati nakuanga mwenda wa simu. Wacha nifage fage huko haraka haraka. Nguo ni mingi sijakunja. Wow. Hizi viatu sasa ndio buy nani anavanga hizi viatu? Usafi ni ngumu. Nikiambiwa nioe sitaki kuoa, lakini kama kina Dana Rosa hawajaolewa, why will I marry at this age? Kama nyako hata afikiri mapenzi, amekuwa lesbian. Sasa naoa nini? Let's see my shoes. Hizi ndio napeleka nazo mahali next week. Sawa? Hizi. Kama Lady Jacqueline hata afikiri kuolewa, sasa why are you pushing me to marry? Why are you pushing me to marry? Copy brush. Lady Jacqueline hata stori za kuoa apigani. Sasa mimi kijana mdogo unataka nioe nani? Nioe nipeleke mtu wapi? TikTok imenionyesha mambo. TikTok. Kumbe vita ya Don King na Nyakware ilikuwa juu ya ngono. Yao. Lakini utaku zingine nasikia mpaka naanza kulia. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya. Hiyo chai itakuja hivi karibuni. Wacheni Nyakware lewe. Kumbe ilikuwa juu ya ngono. Wow. Ni mbaya. Wah. Mimi nitawahi oa kweli jamii na hii shida. Minister of Enjoyment. Mnasema aje? Hey. Nioe nikuwe na kufanyia usafi. Enda huko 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 nini huko. Huko. Usafi gani unataka kufanya hapa? Ndio ni dini. Ha? Ndio ni dini hapa. Ha? Unataka kunipea kaswende na venye nimemiss ngono. Mimi nataka mtu wa kudinya saa hii. Lakini si mtu wa TikTok. Eh, hizi takataka za TikTok hapana. Kesho asubuhi. Kuna alinidinya. Niliamka nikapata amehara na ametapika. Sijui.
Umbwa. Mnadinya mayusa wenye hawana akili. Unadinya demu na kuja kusema TikTok ati alikupata kama umehara. Umbwa. Ehe. Hii sasa naona demo TikTok natoroka. Kujia kuma moto, weka kwa fridge. Weka kwa fridge. Nikuletee kuma ya bure. Peleka refugee camp, ndio vitu za bure zinapelekwa. Punguza mdomo kidogo. Mamako na venye kuna mdomo dogo kwa kijiji, si amekuwa nayo desperate huko. Imemsaidia nini? Ne wewe, si niko very patient, maze teremka haraka kuoga. Ongeza maji kwa hiyo kitu. Ningekuwa nataka ku blend maji, ninge blend maji. Sawa, guo. If I wanted to blend water, I would blended water. Si kuna mtu TikTok ana blend sijui nini. Ule jamaa ana blending nini? Na ule jamaa kwani kwao kuna chakula mingi aje? Ha? Huyo mtu kwao kuna chakula mingi aje? Hapo unaweza pata mama yake anateseka kwa kijiji, sikudanganyi. Pressure online hapa. Pressure online hapa unaweza fikiria mtu ako na pesa. Hata mama yako anateseka kwa kijiji. Unaweza pata hata mama yake analala njaa na yeye huko online ana blend kuku kwa microwave. Sijui ni nini. Unaweza pata mama ya huyu jamaa, mama yake analala njaa, sikudanganyi. Ati ana blend kuku, hata ublend makende yako, hatukusupport. You can imagine mtu mwenye ako Turkana, mtu wako huko Dadaab, mtu ako huko Kakuma. Venye anafeel akiona mtu ana blend samaki alafu anapika nayo chapati. Sijui ana blend. Ule jamaa hata hakulangi hizo vitu by the way. The context. Hakulangi hizo vitu. Mtu anakula chapati ya kuku aje? Wacha tena ni block kwanza. Hizo ni nini? Waluhya waamini. Waluhya kwanza wamekasirika vibaya sana. Mluhya hawezi imagine kuna mtu anachezea kuku. Waluhya ndio hawaamini. Guys, leo hata nataka kuguzaguza hii kitu juu juu sioshi nyumba yote. Juu sasa mimi sina hiyo time. Kunja manguo zangu zote. Leo nimeona Big Daddy ameambia Cindy na Mwiti eti watoke TikTok. Akawaambia eti a good dancer knows when to leave the stage. Mimi nakumbukaga last week mazee.
Nilifanya makosa nikaambia Nyako, a good dancer knows when to leave the stage. Guess what? Kidogo Nyako atoe nguo kwa kamera. Leo nimeona Big Daddy ameambia Mwiti na Cindy eti watoke TikTok. Eti pesa wametengeneza TikTok imetosha kuwakula na their nini? Their generations. Guess what? Cindy hata na shilingi moja sana. Vitu za bure hazikaangi, and I tell people every day, free things don't last. You see hii pesa tap tap hapa. Why do you think these people keep tap tapping? Why do you think they keep tap tapping? Because hizi pesa za bure mtu anakupea ni kama I don't know na maswara gani hazisaidiangi. Hizo pesa hazisaidiangi. Because otherwise bwana people used to, bwana, Cindy used to be gifted, bwana. Bwana, Cindy used to be gifted. Bwana, nyinyi hamjui Cindy wa sasa. Sasa hata sijui nini nimemtandika, maisha gani nimemtandika ule dem. Huyu dem used to be gifted. Kitu kingine nilimaliza ni hiyo gari. Hey, 100,000 per month. Hey, bwana, hiyo ni pesa mingi jamani. Ah, hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni kitu kingine yenye nilimaliza. But at least she has tried kwenye yako. She has tried. Although hiyo gari pia imemaliza haki. Angekuwa na do, angekuwa na busy nyingine kubwa sana saa hii. Kubwa. Kubwa sana, hata club kubwa sana. Eh, lakini mazi. Wanasemaga nini? Advice inaangukia deaf ears ama I don't know. Namuombea tu kila laheri. Sawa. Sawa. Na sawa na sawa na sawa na sawa na.
Naitandika ikiwa hivyo. Wacha kwanza ni drag hii kitu hapa. TikTok inaniambia ni drag sijui nini hapo. Haitaki kuenda. Sasa lazima tu itaibembeleza juu sasa. Kama hii ni bed, hii si bedsheet hapa, si ndio? Hii itatoshea kweli? Ama nimeweka vibaya? Hii ni ile bed ingine. Hii inatoshea. Ah, this for the other bedroom. Bedsheet ile kitanda na hii ni tofauti. Aha. Aha. Nimalize kutandika hii bed nikucall tafadhali. Tafadhali tu. Ambieni Don Gray akuje live atuexplainie mbona alihara. Otherwise we are not buying any bullshit. Guys, I have to kunja this one back. Hii ni ile vitu mingi. I have to ikunja back haraka haraka. Very nice. Ni marita wuoro iko oh. Tukore sama nyocha duogo kokise mondo amaki lweti kende baba mondo imosa tigo noriti bende baba kori onge eh, to kori wewa kiye malit ni an mariembe pacho koso oh. Ngumu aje? Ratego dak ni rita yuoda dela mondo amaki lweti kende baba mondo imosa tigo noriti bibi ni baba kori onge eh. Ai, kwani leo nimekunywa nini hizi bedsheet zote zitoshei hapa? Kwani nilipanga hii wardrobe aje? Aje. Aje. Hizi zinafaa kuwa kwa ile room. Yate wuoda dela mondo amaki lweti kende baba. This one is not room. Ni sita. Da, da. Da, da. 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 Bed room. Remove 0 1. These are different sizes. This is 6, that is 5. So the room to share hapa. Magi. TikTok ka wichi ng'ich ka pier nyathi.
Wijingi. Nilikuwa na wacheni kupenda na wamiliki vitu mta chini. Hakuna promise za matanga zenye huwa zinawaka. Utaki watoto wasaidiwe. Umelaaniwa, umbwa. Kumbe tumelaaniwa na uko gani? Tumelaaniwa na uko gani? Tumelaaniwa na uko gani? Takataka ya mtu. Kwanza wasichana wa Gulf yote sema lipsi. Takataka ya mtu. Kwanza wasichana wa Gulf yote sema lipsi. Watu waine nobody care. Zile takataka za pizza zile. Huh? Ile time wasichana wa Gulf wana Hapana, niko kwa data. Netfire yangu is strong hapana. Huo ni kwenye niko kwa bedroom na niko wapi? And by the way, niko na wifi ya bedroom. Acha niende niiwakishe. Wasichana wa Gulf walinitusi. Zile vitu zinafuatanga Peter Kioi. Koma Kioi. Ni uweze ni store. Ezi walinitusi bwana. Jutia kusema ukweli, waache kupatiana fake promises kwa matanga. Saa hii Brian Omili anateseka huku. Nobody cares about Brian Omili saa hii. Wasichana wote wa Gulf wenye walikuwa wanatusi Collo wametoroka. Saa hii wako wapi? Ha? Si muende kwa live yake mumsupport. Mko wapi saa hii? Nyinyi mlaaniwe kabisa. Ndio maana pesa za Gulf haziwasaidiangi. Mtu anakaa Gulf 5 years anarudi bila anything kama King Master. Amekaa Gulf 5 years, mtu anakuja TikTok kuanza kuchangiwa rent, kuchangiwa nyumba, kununuliwa vyombo kwa nyumba. Because mnakwanga mmekuwa brainwashed na some of these TikTok creators. I used to tell people that tukambe nyinyi, wacheni kupromise watoto wa Milly vitu hamta afford. Stop promising watoto wa Milly vitu za ujinga. Nyinyi bure kabisa. Unakumbuka wakati wasichana wa Gulf walikuwa wanaabudu Nyako? Msichana analipwa anaenda kurecharge Lion anatumia ati presda. Presda gani? Ni maskini kama wewe. Hata umemshinda na pesa. Mimi kuna ujinga isiwahi locate. Mnakumbuka? Mnakumbuka when those Gulf ladies used to nini? To abudu Nyako? Ama mkumbuki? Si mnakumbuka? Msichana analipwa pesa anakimbia kurecharge Lion. Eti kugurumisha Gugu Nation. Mtu unagurumishia Lion akujui wewe mamako nyumba yake mvua inanyeshea ushago. Ati wewe unagurumisha Lion TikTok. Ukiwaambia ukweli wanakutukana. Ukiwaambia ukweli wanakutukana mpaka kesho asubuhi. Sasa nisikie mtu akisema na hang, ni change wifi. Nimeweka hii ya bedroom. This one. Hii wifi ilikuwa kwa sitting room, nimeweka hii guys ndio nisihang. Mtu ana recharge Lion anaenda kugift Nyako. Saa hizi uko Gulf, mama yako nyumba yako inamwagika. Lakini mama Hiyo ujinga it's when you look it. Nikiwaambia wananitusi. Wewe mamako analimia tu watu ushago. Hata pesa yenye ilikupeleka Gulf alienda kukopa kwa chama ili tu usaidike. Hawataki kusikia. Wanasema mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, Collo ni mbaya. Nyinyi sasa huyu nangojanga tu mkufe. Nitatoa hotuba kwa nini zenu. I know the truth. Nikisema ukweli mtu ananichukia. Niliwaambia ambieni Brian Wamili ukweli. This is the time they are on their own. Uncles will promise nothing. Sisters will promise nothing. Kwanza hakuna promise useless kama promise ya TikTok. Hakuna promise ya TikTok kama promise TikTokers wanakupromise. Walisema nini? Waliambia Brian Wamili aje? Watajenga, watabai shamba. Kila mtu akipea microphone, wanasema kitu yenye inataka kukufurahisha mkufi. Milly akiwa hai mliwacha akakufa hapa. Mimi siwezi kuogopa mtu TikTok. Nitawaambia ukweli mpaka mnichukie. Sasa Brian Wamili kuna watu 4 kwa live yake. Only 5 people, sijui ni 3 people. TikTok mzima haimtambui. Lakini nyinyi wakati mlikuwa mnaambia ukweli hapa, oh, Collo kuna wivu. Kuna wivu gani nakwambia ukweli? Olun paka. When I used to tell you people the truth, mlikuwa mnasema aje? Collo kuna wivu. Nikamwambia wacheni kupromise watoto wa Milly vitu hamtafanya. Hawa watoto ni watoto wadogo. When you tell them we will do this, we will do this, they will keep in mind. TikTokers walisema watatubuyia shamba. TikTokers walisema watatupea kia yango. Nyinyi. Kazi yao ni kudebate. Akina Diana Rose. Saa hizo Diana Rose afungi live yake, ako kwa kila guest. Hey, Milly this, Milly that. Ni kama wakati nani alikufa, Betty Bayo alikufa. Diana Rose alishinda akidiscuss watoto wa Kanyari the whole one week. Magi. Mimi hii ujinga nimeona TikTok, isiwahi locate familia yangu yote. Hey. Sasa hiyo discussion ilipeleka wapi? Discussion ilimfikisha wapi? Yes, we are done with this bedroom. Nimetafuta hii bedsheet za zile bed nyingine ndio zilikuwa huko. Nilikuwa nafungua bedsheet napata sio hii na narudisha. Hiyo kazi imenichokesha. Paulina Miladana nyaseme nyar kodongo. Aming'a piny tinda duogo kama yanda lale piny moro. Awuoda Simbo kokise kamung'eyo ramba. Awuoda Simbo kokise eh. Awuoda Simbo kokise kamung'eyo ramba. Nyis joka doyo Jokodhiambo duto mondo ong'wonnae. Awuoro sana baba wuoda doyo lowo tero. Oi kaonge gola wuoda Adhiambo koda chiro. Live to learn, learn to live with the truth. Collo akisema kitu jua tu wenyewe, no matter how it hurts, ni ukweli. Ati mwenye ako single na DM ndio mpe kaswende ama? Ndio mpe kaswende ama? Hiyo ni choo yangu hiyo unaona hapa. Bedroom yangu kuna choo. That is my toilet. My bedroom has a toilet inside. Sawa, nikisha kudinya tunaenda kuoga bila wageni hata kujua nini imefanyika. Tutoka kama tumeng'ara. Toa curtains. Yeah, I want to change those curtains. So about curtains I know. I'm going to change the bed together with the curtains. Niliambia nataka bed ingine ama sikusema. So the moment hiyo bed itatoka, hizo curtains zitatoka hapo. Anytime soon. Isikutu akili imenigonga ninunue kitanda. Bado akili haijai nigonga. Ikigonga hata leo ni vile sijui nitapeleka hii wapi. Niliwaambia niwapee na bei cheap hamtaki. Sasa mtu anaanza kuongea vibaya kuhusu kitanda yangu, One Collins Omondi. Tangu nikue mkubwa, this is the best duvet nimewahi jifunikia. Hata hizo B&B zote huwezi fikia hii. This Is the best duvet nimewahi jifunika tangu nikuwe mkubwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.